Wazazi na kuanza kuyaishi. Kurithi maovu ni kupokea mambo mabaya ya kitabia kutoka kwa baba zetu, kutoka kwa baba zetu na kuanza kuyaishi. Kurithi laana ni kupokea balaa na mikosi mbalimbali katika maisha yetu kutoka kwa baba zetu, kutoka kwa wazazi wetu, halafu tunaanza kuyaishi. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Biblia ya Neno inasema hivi: kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Haleluya! Hilo ndilo neno letu la leo, litambatana na hili neno ambalo lipo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 9b. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya!